Tuelekee mkoani Dodoma ambako taharuki imetanda katika manispaa ya Dodoma baada ya kutokea milio ya risasi kituo cha mafuta cha Gapco karibu na benki ya NMB tawi la Mazengo baada ya mtu mmoja kuporwa mkoba wa fedha wakati akifanya manunuzi ya mitungi ya gesi. Tukio hilo limetokea majira ya mchana wakati watu wakiwa katika pilikapilika za maendeleo, ambapo watu waliohusika na tukio hilo wamekamatwa na jeshi la polisi baada ya kukwama kwa njama za uporaji. Mwandishi wetu Victoria Patrick anaripoti kutoka mkoani Dodoma.
Jeshi la polisi likiwa katika harakati za kukabiliana na tukio la uporaji wa fedha kwa kutumia silaha, swala ambalo kwa muda mfupi tu lilisababisha kusimama kwa shughuli mbalimbali za kijamii, huku wananchi wakikimbia huku na kule wasijue nini kilichotokea.
Lakini tukasikia pa, tukafikiri ni tairi ya gari kwamba nani, lakini sio kwa tairi. Baada ya sekunde 5 tena sauti, sauti, watu wakaanza kukimbia, tukasema majambazi hao. Kumbe majambazi kuwafuata, tunajaribu kwenda kule, risasi kidogo naona zinaanza kuja kwetu tena. Oho, tukakimbia.
Kitu nilichokiona nimeona tu risasi zinapigwa watu, mara wengine wanasema kwamba ni majambazi, wengine wanasema maaskari wako kwenye mazoezi. Kwa hiyo bado hatuelewi ni majambazi au watu wako kwenye mazoezi, kitu bado hakieleweki.
Tukatumshtuko tu tukakimbia tukalia, eh bwana, basi eh bwana, hatueleweki kilichoendelea kwa kweli mpaka sasa hivi, maana tunaambiwa mazoezi, mpaka hatujajua kama ni kweli mazoezi au majambazi. Unaona, hatujajua kwa kweli.
Jili tumeona tu magari zinakuja, vurugu, mara risasi, ikabidi kila mmoja atafute usalama wake.
Kwamba kunapopigwa risasi unasikia eh? Sio vizuri wananchi wanakimbia kule kwenye risasi, maana unaweza ukapigwa risasi kule, kumbe wewe ulikuwa unaenda kushangaa, alafu unalimwa risasi. Hilo naona ni jambo muhimu wananchi wangejua, kwa sababu kama ni vita au ni matokeo ya kujibizana na risasi, alafu nyinyi mnaenda mnataka kushangaa, unaweza ukalimwa risasi.
Tukio hili limetokea karibu na kituo cha mafuta cha Gapco karibu na benki ya NMB tawi la Mazengo. Je, meneja wa tawi Pamela John analizungumziaje?
Kilichotokea katika tawi langu, wala hakuna majambazi waliotaka kuvamia kwenye tawi langu. Tumesikia tu kelele hapo nje na watu na risasi zikiwa zinasikika, lakini baada ya kuuliza wakasema kwamba ni polisi walikuwa wanafanya mazoezi, na baadhi ya watu wakasema kuna majambazi walikuwa karibu hapo, lakini ilikuwa sio kwenye tawi langu. Tawi langu liko salama kabisa, hamna shida yoyote.
Kutokana na tukio hilo, TBC ikafika katika ofisi za jeshi la polisi mkoa na kukutana na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa. Kulikoni?
Ni kweli tuko kwenye mazoezi, lakini ni mazoezi ambayo yametokana na ukaguzi wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ambao unaendelea wilaya zote 7 zinazounda mkoa huu. Mazoezi ya kutuliza ghasia, lakini walionyesha namna ya kukomboa kituo kinapokuwa kimevamiwa, ambapo tulitengeneza, kuna kitu tunaita scenario, unatengeneza mfano wa tukio halisi. Kwa hiyo kulikuwa na mtu ambaye ametekwa na majambazi ambao wanatumia silaha, na yeye alikuwa anatoka pale na briefcase au mfuko ambao wao waliamini kwamba kwa vile anatoka kwenye mauzo amechukua fedha. Kwa hiyo wamemvamia, wakamteka, wakamuingiza kwenye gari ndogo. Gari ndogo ilivyotaka kuondoka, polisi walikuwa tayari wameshapewa taarifa, na ni kwa mujibu wa PGO namba 47 au kanuni za kudumu zinazoongoza jeshi la polisi kifungu cha 47.
Vipi hali ya usalama mkoa wa Dodoma, kamanda?
Tumejipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira salama, na hasa tukizingatia ujio wa serikali ambayo inahamia hapa Dodoma, ambayo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaonyesha njia.
Mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia ASP Oscar Felician anatoa tahadhari gani kwa wananchi pindi linapotokea tukio kama hili na lenye uhalisia likihusisha matumizi ya silaha?
Mimi ninachowasa wananchi ambao wako maeneo ya kama vurumai zikitokea kama hizo, Wasio wanaelekea kule ambako kuna vurugu, ndio tunachowaza. Kama ingekuwa ni reality, na maana hata kama jambazi anaweza kupiga wananchi wengi risasi. Kwa hiyo kufanya wakisikia tukio kama hilo, mtu la yuko lazi ajifiche, sio kwenda kule kwenye tukio.